Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, amekadhabishwa na jinsi yule ambaye ni Mheshimiwa Farouk Kibet aliweza kumdhalilisha yule ambaye ni mbunge Sabina Chege. Kulingana na Rigathi Gachagua ambaye amezungumza akiwa huko maeneo ya Marekani, amesema kwamba hiyo ilikuwa ni aibu kubwa sana Farouk Kibet kumwambia Sabina Chege kwamba anapendeza na pia anaweza kuwa mzuri kwenye kitanda, jambo ambalo liliweza kumkadhabisha Rigathi Gachagua na kuweza kulizungumzia. Kama ulikosa video hii, hebu uweze kuitazama na pia uangalie vile Rigathi Gachagua aliweza kumjibu yule ambaye ni Mheshimiwa Farouk Kibet akisema kwamba viongozi wa Mlima Kenya wanatumiwa vibaya na serikali ya Kenya Kwanza, akisema kwamba hii ni
Mama ako sawa. Hebu zunguka, hebu muangalie. Sasa huyu mama asimkiwa na yeye kitandani, utaamuka ukiwa na furaha asubuhi. Have you seen that video? I mean, it's one of my most painful moments as a leader of this community. I felt so humiliated and so demeaned.
Mimi nitawashikilia na shilingi 200,000 na Mungu awabariki sana.
Huyu mama ako sawa, si sawa? Ako sawa hata vile alivyo, akipinduka mnafurahi siku zote. Wapi vigelegele ya huyu mama? Huyu mama akiwa kwa kitandani, si unalala kabisa eh? Utaamka kesho ingine, sio? Atosha atoshi. Hiyo ndio mambo tunataka kusema. Situmuite kijana mwingine kutoka kule Kisumu. Nyinyi mnapendwa kama Wakenya. Mshangilie huyu mama tena.